Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Hii ni siri nzito ambayo hii leo mimi ninakutobolea. Idi Amin Dada aliyekuwa rais wa Uganda alishawahi kumpenda Malkia Elizabeth wa Uingereza ambaye right now ametangulia mbele za haki, na akamwandikia barua ya mapenzi kwa lugha ya Kiingereza. Malkia Elizabeth akaipokea barua hiyo, na hii ndio inatajwa kuwa barua mbovu zaidi ya mapenzi kuwahi kuandikwa. Mimi nataka nikusomee barua hii uone swaga za Idi Amin Dada akitupa voko kwa mtoto mzuri wakati huo, Malkia Elizabeth wa Uingereza. Kwa kipindi hicho alikuwa bado binti mbichi kabisa. Tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza. Naitwa Charles Skills, tafadhali subscribe channel hii ili usipitwe na story zote za burudani kila siku pamoja na info kama hizi. Okay, tukiachana na stori nyingi ambazo kila mmoja amekushawahi kusikia za ukatili wa Idi Amin Dada, ikihusishwa na mpaka kula nyama za watu na kufanya mauaji kibao ya kikatili. Sasa katika makala hii tutaangazia barua ya mapenzi ambayo ilibambwa bwana, ikionyeshwa jinsi dikteta Idi Amin alivyokuwa akigugumia mapenzi kwa Malkia Elizabeth wa Uingereza. Jamaa akachana mistari kwa Kiingereza cha dhedhe nyingi mpaka kumwandikia Malkia barua. Ishu ilikuwa hivi: Idi Amin alitembelea Uingereza kwa Malkia, akapewa heshima kubwa sana. Alikula, kunywa mpaka akasaza. Muda wa kuondoka, Idi Amin alimshukuru Malkia kwa ujumbe mzito wa maandishi ulioandikwa hivi: hakika tumekula sana na tumeshiba. Tunashukuru kwa ukarimu wenu. Narudi nchini kwangu kutoka uwanja wa ndege wa Entebbe, London. Ningependa kukualika mtukufu wako uje nyumbani Uganda ili na sisi tulipize kwa yale uliotutendea. Nikuhakikishie utakula ng'ombe mzima, na ukitaka kupumzika usiku nitahakikisha unalala kwangu ukiwa umeshiba kwenye jumba langu la kifahari ili kufurahia mvuto wa hewa safi. Aliendelea kushusha mistari Idi Amin Dada. Samahani kwa sababu sina budi kukuambia natamani kuwa karibu na wewe. Naomba bendi ipige wimbo wetu wa kimataifa wa Jamhuri ya Uganda na wimbo wa kimataifa wa Uingereza. Barua hiyo bwana iliyoleta utata iliwekwa wazi kwa mara ya kwanza kabisa katika magazeti yaliyochapishwa hapo awali kutoka hifadhi ya taifa ya Uganda. Barua hiyo pia inaeleza jinsi Malkia alivyobadilisha mtazamo wake kuhusu Amin, lakini akadumisha mwonekano wa adabu za kidiplomasia kutokana na hofu ya maisha ya raia wa Uingereza nchini Uganda. Amin hakukata tamaa, alituma afisa wa zamani wa jeshi la kikoloni la Uingereza kumfikishia Malkia jumbe zake, ambapo alimuomba Uganda, yani aende Uganda. Okay. So, baada ya Malkia Elizabeth kuipokea barua ya Idi Amin na kupokea ushauri kutoka kwa watu wake wa karibu ambao walimsihi aachane na ukaribu na Idi Amin, akamwandikia barua sasa rais huyo wa Uganda wa miaka hiyo, Idi Amin Dada. Barua hiyo iliandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili nikikutafsiria imesomeka: Mheshimiwa Rais, asante kwa ujumbe wa Januari 10 ulioletwa na waziri wako wa ulinzi. Natuma salamu za heri na kusoma kwa furaha ulioyasema kuhusu uhusiano wa nchi zetu. Nashukuru sana kwa kuniomba kushiriki katika maadhimisho ya miaka 10 ya uhuru wa Uganda tarehe 9 Oktoba 1972. Kwa bahati mbaya sitaweza kuhudhuria. Nachukua fursa hii kukutakia mafanikio mema wewe na Uganda na watu wake katika kipindi chote cha 1972. Mimi ni rafiki yako Elizabeth Hata hivyo bwana, Malkia alionywa na wafanyakazi wa ofisi ya mambo ya nje. Walimtaka akae mbali kabisa na Idi Amin Dada, ama sivyo maisha ya raia wa Uingereza nchini Uganda yanaweza yakawa katika hali ya hatari kubwa. Na kufuatia ushauri huo, Malkia Elizabeth ikabidi akatishe kabisa mazoea na Idi Amin Dada baada ya kuambiwa huyo mwamba ameshawahi kula mpaka nyama za watu na kashaua wanawake wengi sana aliowahi kuwa nao kwenye mapenzi. Noma. E bwana, ni wazi kwamba Idi Amin alikuwa anatupa ndoano ili amuoe malkia wa Uingereza. Hivyo idadi kubwa ya barua alizituma Uingereza huku akiwa na matumaini ya kumpata malkia, lakini mambo yakamwendea kombo. Wakati wa utawala wake wa miaka 9, Idi Amin aliua takriban watu 500,000 na kula nyama za watu. Kwa bahati mbaya, vita ya Kagera ilimuondoa Uganda April 1979 na kukimbilia Libya. Alikufa mwaka 2003 kwa ugonjwa wa tezi dume. Kwa barua ya Idi Amin, unafikiri angetoboa kweli? Niandikie maoni yako hapa. Usisahau kulike na kushare. Huyo ndo Idi Amin Dada bwana, mwamba ambaye hakuogopa kuonyesha hisia zake kwa Malkia Elizabeth wa Uingereza, licha ya Malkia Elizabeth kuwa ni kiongozi mkubwa sana huko kwa wenzetu bwana ughaibuni. Na ikumbukwe kwamba kwa wakati huo hali ya ubaguzi wa rangi ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Ikumbukwe mtu mweusi kwa wenzetu huko weupe tulikuwa tunaonekana kama mbwa tu, na wakati mwingine matukio ya watu weusi kupigwa risasi hadharani yalikuwa yakiripotiwa. Yaani mtu mweusi ukikatiza mitaa fulani unaonekana ni kama vile mwizi. Kwa hiyo mzungu anatoka na bastola yake anakupiga risasi unakufa. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani watu wa Afrika hatukuwa tunathaminika. Lakini Idi Amin kwake hilo halikuwa kikwazo kabisa. Akaweka utaifa pembeni na kutupa ndoano kwa Malkia Elizabeth. Lakini design kama malkia alianza kutiki hivi, ila kuna watu wakamharibia Idi Amin bwana. Bwana, noma sana. Mimi naomba utuachie maoni yako hapa. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na kitendo hiki cha kijasiri kabisa cha rais wa Uganda wa miaka hiyo Idi Amin Dada kumtongoza Malkia Elizabeth wa Uingereza na kumwandikia barua tamu kibao za mapenzi? Mimi naitwa Charles Kills, hii ni Story za Bongo. Naomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani pamoja na info kibao kama hizi bwana. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya kila siku za wiki.